Kwa ubora ambao anaonesha Clement Mzize mpaka hivi sasa kwenye klabu ya Young Africans, hastahili kuendelea kucheza Yanga. Mzize anastahili kucheza kwenye vilabu bora zaidi barani Afrika au barani Ulaya na sio kubaki Yanga. Kwanza, Yanga haiwezi kumpa mataji makubwa barani Afrika, lakini pia Yanga haiwezi kumfanya Clement Mzize kuwa kwenye orodha wa washambuliaji tishio barani Afrika. Ila Yanga inaweza kumweka sokoni vizuri kwa sababu ina uwezo wa kumpa mchezaji muda wa kucheza, na of course tayari amepewa muda wa kucheza na anaonyesha uwezo wake. Kwa kile ambacho amekifanya akiwa na Young Africans mpaka hivi sasa, ni wazi kwamba ana uwezo wa kwenda timu yoyote barani Afrika na akacheza na akawa haathiriki na pressure ya aina yoyote. Na of course kwa uwezo ambao ameonyesha tayari Mzize anaonekana mkubwa zaidi au anahitaji timu kubwa zaidi kuliko Young Africans. Na ndio maana nasema Mzize hastahili kuendelea kubaki kwenye kosta ya Young Africans kwa sababu ya uwezo ambao anauonyesha mpaka hivi sasa. Mwanzoni mwa msimu huu tulisikia ofa kadha wa kadha kutoka kwenye vilabu mbalimbali barani Afrika ikiwemo Wydad Casablanca walikuwa wanahitaji saini yake. Ipo pia ES Tunis pia niliona pia nao walihitaji saini yake, lakini pia FAR Rabat pia walihitaji saini yake, na kuna mtu mmoja kutoka Kaizer Chiefs pia South Africa aliniuliza mimi binafsi kuhusiana na Clement Mzize, na kwa bahati nijitahidi na mimi kupambana kumkutanisha na agency yake. Of course baada ya kunipa feedback kwamba ni nini ambacho kiliendelea, lakini pia zipo timu mbalimbali kutoka nje ya Afrika ambazo zilikuwa zinahitaji saini yake, na kwa namna ambavyo amekuwa na uwezo mzuri, ni kosa kubwa kama ataendelea kubaki Young Africans. Yanga sio timu ambayo inapenda kuuza wachezaji. Kwa hiyo yeye anapaswa kulazimisha aweze kutoka Young Africans aende kwenda akacheze kwenye vilabu vikubwa zaidi barani Afrika kutokana na kile ambacho amekifanya mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Anaongoza akiwa amefunga magoli 10, lakini msimu huu ndo mshambuliaji ambaye amekuwa ni hatari zaidi mbele ya lango kuliko mshambuliaji mwingine yoyote kwenye ligi kuu ya Tanzania. So kwa performance ambayo ameonyesha kwenye siku za hivi karibuni, anapaswa kuangalia namna gani ambavyo anaweza akatoka Young Africans kipindi hiki hiki ambacho yupo kwenye umri mdogo zaidi, kwa sababu kama atachelewa akatoka Yanga akiwa na umri mkubwa, inaweza ikamwathiri huko mbeleni, kwa sababu hataenda kuonesha makali yale ambayo watu wengi wanatarajia, kwa sababu huwezi kwenda kwenye ligi ngumu na ukaanza kufanya vizuri hapo hapo. Ni lazima utajipa time na ili uweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ikitokea umehama kutoka kwenye ligi fulani kwenda kwenye ligi nyingine, ni lazima kuna muda fulani wa kuzoea. Sasa Mzize anapaswa kuondoka akiwa kwenye umri huu huu mdogo, kwamba akifika huko anakokwenda atapata muda mwingi wa kuzoea mazingira, mrefu wa kuzoea mazingira, lakini pia atapata muda wa kujifunza zaidi ili aweze kurejea kwenye ule ubora. Nitakukumbusha kitu kimoja. Wakati Bwana Samatta anajiunga na TP Mazembe akitoka kwenye klabu ya Simba, ilimchukua msimu mzima hatumsikii wala hapati nafasi ya kucheza. Lakini msimu wa pili akaanza kucheza dakika chache. Msimu wa tatu ndo msimu ambao alionyesha makali, alionyesha ubora wake kwa kiwango kikubwa sana. Mwisho wa siku mpaka alikuja kuwa mchezaji bora barani Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani. Lakini ilimchukua takriban miaka 2 alikuwa na struggle. Mwaka wa tatu ndo ameanza kufanikiwa. Hata alivyoenda KRC Genk pale Ubelgiji, msimu wake wa kwanza hakufanya vizuri, msimu wa pili ndo ameanza kufanya vizuri. Kwa nini imemchukua msimu mmoja wa pili kufanya vizuri? Kwa sababu ameenda kwenye ligi mpya, ameenda ku experience changamoto mpya, lakini pia unavyoenda kwenye timu mpya pia kila timu inakuwa na pressure aina yake. Kwa hiyo lazima upate muda wa kuhandle vizuri ile pressure. Ukipata muda mzuri wa kuhandle pressure inakusaidia wewe kufanya vizuri zaidi. So kwa Clement Mzize pia anapaswa kuwahi kama ambavyo aliwahi kuondoka Mbwana Samatta. Kuwahi kwa Samatta kulimpa nafasi ya kujifunza zaidi. Lakini angalia alivyotoka Genk kwenda Aston Villa. Hakuweza kucheza vizuri Aston Villa kwa sababu hakupata muda wa kujifunza, kwa sababu tayari umri umekwenda, watu wanahitaji kupata mafanikio kutoka kwake. Na kama hawezi kuwapa mafanikio ambayo wanahitaji, maana yake wanamuondoa, na ndio maana Aston Villa walimuondoa. Lakini leo Mzize akiondoka Yanga mapema kwa umri wake wa miaka 21, ana uwezo wa kufika sehemu akakaa hata mwaka mmoja wa kujifunza, mwaka wa pili akaanza kucheza, mwaka wa tatu akaanza kuonesha ubora wake. Lakini kama atachelewa akaondoka labda Tanzania akiwa na miaka 28, 25, manake akifika kwenye hizo timu kubwa hakuna tena ule muda wa kuzoea, watu watahitaji kupata kuona anafunga, na kama atakuwa anashindwa kufunga manake watamtoa kwenye kikosi. Kwa nyakati hizi ambazo Mzize anaonyesha ubora wake akiwa kwenye umri mdogo, anapaswa kulazimisha kuondoka, kwa sababu Yanga sio timu ambayo inapenda kuuza wachezaji so far. Tumeshuhudia miaka mingi huko nyuma Yanga imekuwa timu ambayo inazuia sana wachezaji. Mrisho Khalfan Ngassa mpaka anaenda kufanya majaribio England kule, ilimchukua muda mrefu sana mpaka aenda kuchukua kufanya majaribio, na of course baadaye umri tayari ulikuwa umeshakwenda, wakashindwa kumchukua. Wakati pia na klabu ya AS Tunis wanamhitaji, waliwazungusha zungusha, waliwazungusha mpaka mwisho wa siku hawakwenda kucheza kule. Wakati anaenda kucheza South Africa, Mrisho Ngassa alienda wakati ambao tayari kiwango kimeshashuka na Yanga wameshaanza kuachana naye, ndo akaenda kule, ndo Yanga ikaamua kumruhusu, lakini akiwa kwenye ubora wake Yanga walishindwa kumruhusu, na pengine kama wangemruhusu kipindi kile akiwa kwenye ubora wake, pengine leo tulikuwa tunamzungumza Ngassa kama miongoni mwa wachezaji ambao wamefanikiwa kuliko wachezaji wote wa Tanzania. Lakini leo tunashindwa kumzungumza kama miongoni mwa wachezaji ambao wamefanikiwa sana Tanzania kwenye mpira kwa sababu hakufanikiwa kwenda nje akiwa kwenye prime time. Amefanikiwa kwenda nje wakati ambao tayari kiwango chake kimeshuka na timu nyingi hazivutiwi naye. Kwa hiyo hata kwa Clement Mzize anapaswa kuondoka Tanzania mapema akiwa kwenye umri mdogo, na kwa bahati nzuri amekuwa kwenye umri mdogo akiwa anacheza kwenye timu kubwa na anafanya vizuri. Hii itamsaidia yeye kwenda kupata ofa kwenye vilabu vikubwa zaidi, lakini pia itamsaidia kupata muda mwingi wa kujifunza na kucheza mpira akiwa hayupo kwenye pressure, kitu ambacho kinaweza kumfanya kuwa bora zaidi ya hivi ambavyo tunamuona sasa. Lakini pia kwa umri wake bado ana uwezo wa kwenda Ulaya kwenye vilabu vikubwa, vikaanza kumtazama kama mchezaji ambaye ni potential kwa miaka mitatu minne inayokuja, kwa sababu bado ana umri mdogo. Maana yake ukihesabu sasa hivi miaka 4 inayokuja mbele, Mzize alikuwa na miaka 25, umri ambao ana uwezo wa kucheza vizuri mpira. Maanake vilabu vikubwa vina uwezo wa kwenda kumsajili na kumpa huo muda wa kujifunza na mwisho wa siku vikaja kumtumia. Lakini kama atachelewa, mwisho wa siku anaweza kushindwa kuonyesha ule ubora, na kama Mzize atawahi kwenda Ulaya anaweza akawa mchezaji mwenye mafanikio makubwa kuliko hata Mbwana Samatta, kwa sababu yeye anaenda anatoka Tanzania akiwa kwenye umri mdogo na akiwa kwenye kiwango bora, maanake timu nyingi zitavutiwa naye. Kwa hiyo kwa namna ambavyo namtazama Mzize, hapaswi kuendelea kubaki Young Africans, anapaswa kulazimisha kwa mazingira yoyote yale atoke Yanga aende zake Ulaya au aende hata kama itakuwa ndani ya bara la Afrika, lakini aende kwenye klabu ambayo ina uwezo mkubwa zaidi, klabu ambayo ina uwezo wa kumpa heshima kubwa zaidi tofauti na Young Africans. Young Africans ni timu ndogo, ni timu ambayo hata kama Mzize atabaki hawezi kupata mafanikio makubwa zaidi ya kushinda ligi ya ndani tu hapa ligi kuu labda na FA basi, lakini pesa na kila kitu viko nje ya Tanzania. Yanga pia haiwezi kumlipa milioni 30 kwa mwezi, lakini vipo vilabu vikubwa barani Afrika ambavyo vina uwezo wa kumlipa milioni 30 mpaka hata milioni 40. Mfano kama atakubali kwenda kujiunga na timu kama Wydad Casablanca, FAR Rabat, sijui Kaizer Chiefs, mishahara ya milioni 40, 30 ni mishahara ambayo ana uwezo wa kulipwa vizuri, lakini Young Africans haina uwezo wa kumlipa. Kwa hiyo kwa sasa hivi Mzize anapaswa kulazimishwa kwa namna yoyote ile atoke Tanzania aende kucheza kwenye vilabu vikubwa zaidi.